Tumekuwa na semina nzuri ya siku tatu.
We have had a good 3-day seminar.
Tumekuwa tunazungumza kwa habari ya hatua za kiroho
We have been talking about spiritual measures
ambazo unaweza ukazichukua ili uweze kutembea katika ukombozi kamili.
that we can take so as to attain a total deliverance.
Na somo hili lilikuwa lina maeneo matatu ama sehemu tatu.
And we have had three main areas.
Sehemu ya kwanza ilikuwa ni mambo ya muhimu ya kujua
The first area was about important things to know about deliverance.
kwa habari ya ukombozi, na sehemu ya pili ilikuwa ni hatua za kiroho ambazo unaweza ukazichukua ili utembee katika ukombozi kamili.
And the second part was about knowing the spiritual steps that you can take so as to walk around with the total deliverance.
Deliverance. Na siku ya kwanza nilizungumza kwa habari ya mambo machache ya kujua,
And the first day I talked about a few things to note.
na nikasema suala la ukombozi ni suala la msingi na la muhimu sana kwa kanisa,
And I said the issue of deliverance is very important to the church.
na nikakuonyesha aina ya watu kwenye Biblia ambao walitembea na Mungu lakini kuna mahali ambapo walikuwa wamezuiwa.
And I showed you certain people who walked with God, although in certain places they were tied.
Kwa mfano tulimwangalia mzee Ibrahimu.
For instance, we look at our father Abraham.
Mzee Ibrahimu, Mungu anamtokea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11.
Abraham appears to him in the book of Genesis chapter 11.
Mungu anaanza kusema na Ibrahimu,
God begins to speak to Abraham,
na Ibrahimu anaisikia kabisa sauti ya Mungu,
and Abraham hears the voice of God.
na Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe,
And God is telling Abraham, get out.
na Ibrahimu anakubali kutoka.
And Abraham agrees to get out.
Lakini kuna kifungu ambacho Mungu alikuwa bado hajakishughulikia.
But there was a point.
Any new level of life you go, it need a new version of you.
Kila kiwango kipya cha maendeleo ambacho unakifikia kinahitaji wewe mpya pia.
Kwa hiyo Mungu alipokuwa anamfanya Ibrahimu kuwa baba wa imani, it was a process.
So when God was making Abraham the father of faith, ilikuwa mchakato.
Si tu kwamba alizaliwa kama baba wa imani, he was made to become our spiritual father.
Not just he was born of the nations.
Kuanzia sura ya 17 na kuendelea, unaona Ibrahimu aliyekuwa anaitwa Abrahamu sasa anaitwa Ibrahimu.
From chapter 17 onwards, we see Abraham now is called Abraham.
Na yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwake yanatokea.
And the things which God wanted to happen to him came to pass.
Huyo ni Ibrahimu aliyeisikia sauti ya Mungu.
This is Abraham who heard the voice of God.
Na huyo ni Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani.
This is Abraham, our father of faith.
Lakini kuwa baba wa imani, it was a process of a serious deliverance.
But to become the father of faith, ilikuwa ni mchakato. Ulikuwa ni mchakato wa ukombozi.
Lakini nikakuonyesha pia baada ya kuangalia hayo,
But I also show you after all this,
kifo cha Yesu msalabani
the death of Jesus on the cross.
kimeleta aina ngapi za ukombozi?
How many types of deliverance were brought by the cross?
Watu wengi wanafikiri ukombozi wa Yesu umetuokoa tu kwenye dhambi. I have to tell you the truth.
People think that there may be
Msalaba wa Yesu umeleta aina 7 za ukombozi.
the cross of Jesus has brought to us 7 types of deliverance.
Aina ya kwanza ni ukombozi kutoka katika dhambi.
The first type, deliverance from sin.
Hakuna msamaha wa dhambi pengine popote isipokuwa kwa Yesu.
No forgiveness of sin except by Jesus.
Aina ya pili, ukombozi kutoka katika vifungo vya kishetani.
The second type of deliverance, deliverance from the demonic yoke.
Lakini nikakuonyesha pia msalaba umetuletea ukombozi tunaoita ukombozi wa mateso na maonevu ya kishetani.
And I showed you also, the cross has also given deliverance from afflictions of Satan.
Msalaba hujatufanya wanyonge, umetufanya wababe. Yesu alikuja pale msalabani akomeshe kuonewa.
Jesus came to die on the cross to abolish to be oppressed.
Unanisikia kitu nasema? Akomeshe nini?
To abolish to be oppressed.
Unaonewa kwenye huduma yako, unaonewa ofisini, unaonewa sijui wapi.
Oppression in your ministry, oppression in your office, oppression I don't know where.
Hii ni alama unahitaji kugundua nguvu ya msalaba.
This is a sign you need to know the power of the cross. Sasa, today is another day.
Leo ni siku nyingine. Leo ni siku nyingine.
Today is another day.
Kuna hatua kuu 5 za kiroho
There are 5 major spiritual steps
ambazo lazima uzipitie
that you have to go through if you want to have total deliverance.
kama unataka ukombozi kamili. Hatua ya kwanza inaitwa hatua ya wokovu kamili.
The first step is called
Hapa nina mambo kama 7 nataka uyaone.
salvation. So there are 7 things I want you to know.
Naomba unisomee kitabu cha Waebrania sura ya 2 ule mstari wa 3.
Sisi je,
Sema sisi je?
tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Ishia hapo hapo.
Is
Anayetaka kukombolewa, anayetaka kuokolewa, anayetaka Kuvuka kwenda hatua nyingine, kuna eneo la kwanza la muhimu sana lazima alizingatie kabla hajazingatia kitu kingine.
whoever want to be delivered, who want to be delivered, who want to fast and move step, there is the first important area before anything else, according to Paul, is great salvation.
Na kwa mujibu wa Paulo anasema ni wokovu mkuu. Unasema nimechoka haya maisha, nimechoka hii tabia, nimechoka vitu fulani, nimechoka hichi kifungo.
You say, I'm tired of this life. I'm tired of this. Enough is enough. I don't thing.
Paulo anasema lazima ufike mahali ujue hakuna njia nyingine utakayochomokea isipokuwa wokovu.
Apostle Paul is saying, you must come to a point to discover there is no way out, no way out except the great salvation.
Tena sio anaita tu wokovu, anasema wokovu mkuu namna hii.
Not only salvation, is a great salvation.
So kama unataka Mungu aingilie kati maisha yako,
So if you want God to intervene in your life,
unataka Mungu aingilie kati afya yako,
you want God to intervene in your health,
kabla hujawaza mchungaji ya kuombee, kabla hujawaza nabii wa kukutana naye, kabla hujawaza kitu chochote, make sure that you have a serious decision in terms of a total and complete salvation.
before you think about the pastor for you, before to encounter prophet, before anything else, hakikisha kwamba unafanya maamuzi ya nguvu kabisa juu ya wokovu.
Nje ya hapo utategemea kukutana na watu.
Beyond
Unafarakana na Mungu, unawatafuta watu wa Mungu, nani atakusaidia?
that,
Kwa nini tunasema wokovu kamili ndio hatua ya kwanza?
why do we say that total salvation is the first step?
Moja, hii ndio hatua ambayo shetani huwazuia watu wengi na inakwamisha ukombozi wao. Hiki ni cha msingi sana ujue.
This is the step that is stopped many people and hinder.
Yuko tayari ya kutume usafiri hapa hata hadi South Africa,
Satan is ready to take you away out of the country, even South Africa, so as to take you away from salvation.
lakini amekuzuia kwenye wokovu. Unaweza ukatoka hadi wapi ukaja hapa Dar es Salaam ili nikuombee,
You can even come all the way to Dar es Salaam, but Satan will stop salvation.
lakini amekuzuia kwenye wokovu. Hataki. Yaani hiyo anajua kabisa kama ukiingia huko, hata usipokutana na mtu, ukishaingia tu huko kwenye wokovu kamili, una haki kufunguliwa.
He knows you know, when you are in salvation, I tell you, the modern church
Kanisa la sasa ni kanisa ambalo linaweza likaja kanisani tukaliombea.
is church which can come to church be prayed for.
Na kuambia ni wazinzi kabisa, wanatoka wanaenda kwenye uzinzi na kanisani wanakuja tena tunawaombea.
I can tell you completely, they are adulterers.
Na wanakuambia kabisa, Bwana, Bwana naomba unitokee, nitendee muujiza, tenda muujiza.
And they pray, God, they want to come to bring me miracle.
Hujajua kitu unafanya leo, kaa vizuri unisikilize.
You don't know what you're doing. Please. Total salvation.
Yuko tayari kabisa uwe hata mtumwa wa mtumishi, lakini usiokoke.
Satan is ready for you to become even the servant of the minister of God, but he can't let you be saved.
Yaani unakuwa hadi protocol, unabeba mabegi yote namna hii, but you are not born again.
You can take out the bags, but hata hivyo bado wewe hujaokoka.
Yuko tayari shetani akufanye kila namna yoyote, wewe uendelee, lakini kuna maisha ya wokovu hataki uingie.
Satan would not allow you to enter certain life of salvation.
Na anajua kabisa kwa njia hiyo ameshakuzuia. We binuka,
And he knows through that you are hindered.
pinduka, utoboi.
Do all the acrobatics, but you cannot make it.
Paulo anasema tunaponaje sasa
Apostle Paul said, how can we be saved if we despise such a great salvation?
tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Sisi unajua wokovu ndio maana unaitwa wokovu mkuu.
You know, that's why it's called great salvation.
Ukishaingia kwenye wokovu, hata kama una kifungo, hata kama una laana, Mungu anapata haki ya kuanza kukufungua.
When you enter salvation, even if I'm amen, amen,
Sema amina kama unanielewa. Ndio maana Paulo anasema ni wokovu mkuu.
amen. And Paul said, this is a great salvation. Hey,
Tunapataje sasa kupona tusipoujali wokovu mkuu?
how can we be served if we despise such a great salvation?
Dada, ni sadaka zako, umeshachelewa.
Sister, is this your offering? You are late.
Mama, ni nini?
Woman, what is it? You are late.
Umeshachelewa. Mahali pekee unatakiwa uanzie.
The only place to begin with, you want to be served.
Si unataka kuinuka? Si unataka kupona?
You want to be healed.
Kuwa kama wale vipofu.
Be like those blind.
Usilie nataka ukombozi, lia rehema.
Don't cry only.
Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu.
Mercy, Jesus, Son of God, have mercy on me.
Hawajanisikia kitu nasema. Kabla hujalia niponye.
Amen.
Kuna sauti inatakiwa isikike. Have mercy on me, O Lord.
Amen.
Have mercy on me, O Lord. Hatua ya kwanza, kabla ya kutafuta mchungaji, kabla ya kutafuta nabii, kabla ya kutafuta mwinjilisti, hatua ya kwanza lazima upige kelele, useme unirehemu e Bwana.
The first step before going to pastor, before anything, first step, must have mercy.
Have mercy.
Have mercy on me.
Hawa majamaa walianza kusema have mercy.
People say,
Ukishaingia kwenye hiyo wokovu, unaicapture attention ya Mungu.
when you get in that salvation,
Mungu anasema hapana, kwenye ufalme wangu hakuna waliofungwa, kwenye ufalme wangu hakuna wanaoonewa, kwenye ufalme wangu hakuna waliolaaniwa.
Amen. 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 Amen.
Ninakuweka huru. Na ndipo maandiko yanasema mimi ni Mungu nikuponyaye kwa sababu zangu mwenyewe, sio kwa sababu umetaka, lakini kwa sababu nimetaka nitakuponya.
Yes.
Oh.
Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Sisi je,
How can we be saved?
tutapataje kupona? The first angle, you need to accept complete salvation.
Jambo la kwanza, inapaswa upokee wokovu kamili.
Unaniambia mtumishi, niliombewa ule tatizo likarudi.
You say, minister, I was prayed for, the problem came back.
Nisikilize, si kuna watu tunawaombea hapa na matatizo yanarudi.
Some people pray and the problems keep on.
Nisikilize, shida sio tatizo.
Listen, the problem is not the problem.
Shida kuna mahali hujajua.
There is a place you don't know.
Hatuwezi tukakuombea ukarudi kuiba.
We can pray for you and you go to steal again.
Unachokipata kwa maombi kinatunzwa kwa maombi.
What you receive.
Ukipata uponyaji kwa kanisa, lazima utunze kwa kanisa.
Amen.
Ukipata baraka kwa kanisa, lazima utunze kwa kanisa. Hauwezi kutunza ulichokipata kwa kanisa kwa uchawi, kwa ulozi na kwa tamaa. Sema amina.
Amen.
Lakini pia
And also,
hii ndio inayokuondoa kwenye umiliki wa shetani.
this is the only step that takes you away from the bondage of Satan.
Wokovu kamili unakuondoa kwenye umiliki.
Total salvation takes you away from the monopoly of Satan.
Kama wachawi walikuwa wana haki au wanakumiliki,
If the native doctors owned you,
unapomkubali Yesu Kristo na kuyatoa maisha yako,
when you accept Jesus Christ and give your life to Him, straight away,
moja kwa moja unaondolewa kwenye umiliki, ownership ya kishetani.
automatically you are conveyed away from the ownership of Satan.
Lakini pia wokovu kamili ndio unaokupa ulinzi wa kimungu.
But again, total salvation is what gives you the defense of God.
Zaburi sura ya 17 mstari wa 8.
Psalm chapter 17 and verse 8.
Wokovu kamili ndio unaokupa uongozi wa kimungu.
Total salvation is the one which gives you divine guidance.
Usitegemee uongozi wa kimungu nje ya wokovu kamili.
Don't expect divine guidance beyond total salvation, outside total salvation.
Unanielewa kitu nasema? Ni wokovu kamili utakuleta kwenye uongozi wa kimungu.
It's only total salvation that will give you to God guidance.
Wokovu kamili,
The total salvation.
hii ndio hatua inayokuonyesha kwamba kweli upo serious na ukombozi.
This is the only step that shows that you are serious in your salvation. This, He
Hii ndio itaonyesha kweli you are very serious, kwamba kweli hicho unachotafuta kweli unakitaka.
is what is going to show us that you are serious. That truly that which you seek is what you need.
Kwa hiyo kama unatenda dhambi na huko unasema navunja mizimu ya kwetu, you are not serious.
So if you sin and you say you want to break your ancestral spirits, how serious?
Kama humtaki Yesu lakini unasema lazima nitatoboa na vuruga na haribu na vuruga, you are not serious. It is through the complete salvation will verify that you are serious with what you are doing.
Yours.
Anasema ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, sembuse baba yenu aliye mbinguni.
And he says, if you who are evil know how to give your children good gifts, is it not much more for your Father who is in heaven?
Cha kwanza, kabla hujavunja hii laana, kabla sijasema sio nataka hichi, mwambie Mungu mimi nishajitoa.
Before you break that curse, before you say, I need this, tell God, I am giving myself.
Nimeshajitoa, mimi ni wa kwako.
I'm surrendering myself.
Sio kwamba nimeshawishiwa na mtu, sio mchungaji kanishawishi, si nani kanishawishi, mimi binafsi nimekubali kujitoa.
Not I'm showed by some people. Not a pastor persuaded me. Not someone persuaded me. I personally have decided to give my life up.
Ukishajitoa namna hiyo, Mungu anasema huyu jamaa yuko serious.
When you give yourself up, God said, this man is equal serious.
Anasema ana nini?
He says what?
Anasema ana ukimwi, ukimwi uondoke.
He says he's having HIV. HIV go out.
Anasema ana nini?
What does he have?
Ana laana ya babu zake.
A curse.
Hiyo laana, hakuna laana.
That curse.
Biblia inasema hakuna hukumu kwa hao walio katika Kristo Yesu.
The Bible says, no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Unanisikia kitu unasema?
You see this?
Mungu anatafuta hiyo laana, anasema hapana, hakuna hukumu kwa hao walio katika Kristo Yesu.
God said,
As far as ameniamini, ile tu ameniamini, hana haki ya kufungwa.
Jesus said, there is no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Unaniambia mtumishi, familia yetu ni ya kiganga.
You say, minister, our family is not doctors, not the first.
Wewe hujaanza wewe. Ibrahimu baba yake alikuwa ni Tera, muabudu mashetani, lakini alipojitoa kwa Bwana ndio baba wa imani leo katika jina la Yesu aliye hai.
Abraham was the father, was the devil worshiper. Yes. Amen.
Unaambia mtumishi na laana.
Evangelist, I'm under curse.
Yesu alishapuliza filimbi.
Jesus Blew the whistle.
Pi, Akasema njooni kwangu.
He said, come to me.
Hakuna mtu anaweza kukingia kifua.
No one can defend you.
Lakini nimepuliza kifilimbi.
Jesus blew the whistle, said, come to me, all ye who are troubled, overburdened, I will give you rest.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, mimi niko tayari kuwapumzisha. Unaniambia mtumishi, hii familia hakuna anayeolewa, hakuna anayejenga, hakuna anayepiga hatua.
Evangelist, no one married in this family. No one will the
Filimbi imeshapulizwa, filimbi imeshapulizwa. Njoni, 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 njoni.
whistle, whistle, the whistle, whistle.
Kabla hujaanza kuvunja madhabahu ya baba yako, njoo kwake kwanza. Be with him now. Convert your life now. Change your life now. Have a serious decision from your heart. Wengi mmeanza, unajua wengi mmeanza kuvunja madhabahu na hamjakaa vizuri kwenye wokovu. Mnaona kitu shetani amewafanya.
Some of you, you started breaking the shrines of your parents. You don't know what's happening.
Unakutana tu na watumishi, tunaenda kuvunja madhabahu ya baba yako, posta hiyo, naona nyanyuka, lazima ni hii ibada, lazima niende.
You go and break the shrines of your fathers.
Umelala guest, unaamkia kuvunja madhabahu ya baba yako, umeisha. Sasa wokovu kamili umebeba nini?
So what does it carry?
Nataka nitaje tu hapo. Nataja haraka haraka napita.
I just mentioned it quickly.
Moja, wokovu kamili umebeba toba ya kweli.
One,
Toba ya kweli.
total salvation carries a true repentance.
Nenda ukasome Matendo ya Mitume sura ya pili 37 mpaka 42.
True repentance.
Na toba ni nini?
What is repentance?
Moja, toba ni kugeuka.
Repentance is turning round.
Moja, toba ni kugeuka. Moja.
Repentance is turning round.
Mbili, toba ni kuacha.
Two, repentance is stopping.
Alafu tatu, toba ni mwanzo mpya.
And three,
Sema toba ya kweli.
true repentance.
Toba ya kweli imebeba nini? Vitu vitatu.
True repentance carries things.
Moja, kugeuka.
One, turning round.
Geuka. Sema hapana, haya maisha nilikuwa nayaendea sio sahihi kabisa.
Total turning round. This life, enough is enough.
Haya mambo nilikuwa nafanya sio sahihi kabisa.
These things I was doing not right.
Nilikuwa nauza madawa ya kulevya, hapana.
I was
Nilikuwa nauza mwili wangu, hapana.
selling narcotics, no.
Nilikuwa ninajitoa mwili wangu kwa ajili ya wanaume niishi mjini, hapana.
I was a prostitute.
Ni heri nikalale kanisani nimwambie na mchungaji, sina kitu nafanya, nimeamua kugeuka.
I better go sleep in church.
Kugeuka, wokovu kamili ni kugeuka.
The first turn round, total turning round. The second
Namba mbili, wokovu kamili ni nini? Wokovu kamili ni kuacha.
is to stop.
Unaacha.
To stop.
Unaacha ulivyoviona vya gharama.
Stop what you so expensive, and you say, I'll stop.
Unajitia moyo, unasema naacha. Kama nitaaibika, niaibike.
If I'll be destroyed, I'll be ashamed.
Kama nitaachwa, niachwe.
Let me face faith.
Mchumba ambaye ananiangusha dhambini, nitamwambia nimeokoka na wewe tuokoke.
A fiancé that makes me sin, I will stop that.
Hataki, ananirudisha tena kwenye dhambi, nitaacha. Unaacha, unaacha.
You stop. You stop.
Hakuna namna tutasimplify.
No way.
Uache.
You have to stop.
Kuacha.
Stop.
Unaacha.
Stop it.
Ina gharama lakini inalipa, unaacha.
You stop it.
Unapoacha Mungu anaangalia anasema, nilikuwa natafuta mtu kama huyu. Usije ukafikiri tumekuwa wainjilisti kirahisi. Usifikiri Mungu ametufikisha hapa kirahisi. Kuna vitu tuliacha. Tuliacha. Akasema hakuna aliacha baba, aliacha mama, aliacha mume mke, aliacha mdogo kwa mkubwa, kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili.
No one who left the father, left the mother, left husband, wife, left and the gospel.
Asiyepewa mara 100 hapa na zaidi uzima wa milele.
Amen.
Sema kuacha.
Stop it.
Unaacha.
You stop it.
Unaacha.
You stop.
Alafu tatu, anasema ni kugeuka na kuacha na kuanza mwanzo mpya.
And third, and to restart.
Sema mwanzo mpya.
Restart.
Sema mwanzo mpya.
Restart.
Sema mwanzo mpya.
To restart.
Huu mwanzo mpya una maumivu.
This new beginning has pain.
Yamkini ile nyumba anayekulipia ni boyfriend wako au mume wa mtu.
Peradventure, someone's husband is paying your rent.
Unarudi kwenye chumba kimoja.
And you come back to one room and say, God, I will restart it.
Unamwambia Mungu, nimeanza upya. Niko hapa na wewe.
I'm here with you.
Oh, wanadamu wameniacha, nimeanza na wewe. Mungu anasema ehe, nimejua mtu huyu ananitafuta. Mwanzo mpya.
The new beginning.
Mwanzo mpya.
The new beginning.
Mwanzo mpya.
The new beginning.
Ni kama una aibu lakini una thamani.
Like you are destroying, but you're like you are ashamed, but you are protected.
Ni kama unadhalilisha lakini unatupa hatua. Hey, wanadamu wakituacha ndio Mungu anaamua kutembea na sisi.
Amen. Beginning.
Kubali mwanzo mpya.
Agree to have a new beginning.
Kubali mwanzo mpya.
Agree to have a new beginning.
Nakwambia hata kama utachakani kwa kipindi kidogo sana.
Even if you will be gone out
Hata kama watu watakuangalia umefubaa ni kwa kipindi kidogo sana.
it's only for short
Lakini kuna wakati Mungu atakutokea.
The time goes.
Maandiko anasema alipoyarejesha mateka ya Sayuni, tulikuwa ni kama tuotao ndoto.
Amen. Amen.
Tulikuwa ni watu ambao hatujajua ni nini kinaendelea. Bwana arejeshe mateka yako, mateka ya kazi yako, mateka ya huduma yako. Sema amina.
Amen.
Mwanzo mpya.
The new beginning.
Mwanzo mpya.
The new beginning.
Mwanzo mpya unatisha.
The new beginning is threatening.
Unaweza ukaona kama kila mtu amekuacha.
You can see like everyone has left you.
Unaweza ukaona kama kila kitu hakiendi sawa.
You can like things are not moving.
Unaweza ukaona kila mtu hakupendi.
Like everyone does not like you.
Unaweza ukaona hata familia ikupendi.
Even the family hates you.
Unaweza ukaona hata ndugu amekukataa.
Your relative hates you.
Lakini huo ndio mwanzo mpya.
New beginning.
Ukitoka hapo salama, unakuwa kama Yusufu.
When you get that
Wale waliomkataa wanamkimbilia. Unakuwa kama Esther, wale waliomtenga wanamsujudia.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Mwanzo mpya.
The new beginning. The new beginning.
Mwanzo mpya. Watu wanaweza kucheka.
People laugh at you.
Unaniacha mimi, utaishije mjini?
They say, how will you live in town? You go away from me.
Unaniacha mimi, utaishije?
How can you live?
Utakaaje? Lakini unasema hapana, ushirika pamoja.
How will you live? You say, no.
Wokovu ni kugeuka, wokovu ni kuacha, wokovu ni mwanzo mpya.
Salvation. Salvation.
Ni kweli ina gharama, ni kweli inaniuma, ni kweli ndugu wameniacha, ni kweli marafiki wameniacha, lakini nataka wokovu kamili.
Amen. Yes. Yeah.
Ninaanza mwanzo mpya.
Yes, sir.
Haikapala kodi ya masa.
Jesus.
Na makoni ya sekeberiana. Shelima na kotonia paradusi. Daudi alisema mwenyewe ya kwamba sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto kuombaomba chakula barabarani. Utaachwa kama unajichanganya, lakini kama umemshika Mungu wa Ibrahimu.
Majina naitwa Mary Cosmas.
Ndio.
Natokea Ifakara.
Ndio.
Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Aha.
Baada ya kukanyaga madhabahu hii nimepokea uponyaji.
Uponyaji.
Nilikuwa nasumbuliwa na presha kwa muda wa miaka 5 tangu 2017 ndio.
Pressure. Aha.
Lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii nimepokea uponyaji, na hasa ibada ya Jumapili iliyopita.
Oh. Aha.
Baada ya kutoka hapa kufika nyumbani nikasikia mabadiliko, maana moyo ulikuwa unapiga kwa nguvu sana, hata mtu akikaa karibu yangu anaweza kuusikia.
Mm. Mm. Mm.
Hasa nilipofika nyumbani, wakati nimeingia kulala, sikuisikia ile hali, sikuamini. Nikageuka upande wa pili, nikaona siisikii, nikageuka tena upande wa pili. Nikaanza kusema moyoni, nikasema Yesu asante, nimepona. Nilipoamka asubuhi nikamuuliza binti yangu, hapo mnapokaa kuna hospitali karibu? Akasema ndiyo. Akasema vipi mama? Nikamwambia kwa kweli nimepokea uponyaji, naomba tu niende hospitali nikacheki hiyo pressure. Nilipofika hospitali, daktari aliponicheki akaniambia uko vizuri, huna tena pressure. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
My God. Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Celebrate for Jesus.
Aha.
Namshukuru Mungu ameniponya. Lakini pia nilikuwa na shida ya maumivu ya kiuno kwa muda wa miaka 5 pia. Nilikuwa wakati mwingine kikianza kuniuma siwezi hata kutembea. Lakini tangu nimekanyaga madhabahu hii niko mzima mzima mzima. Namshukuru Yesu ameniponya.
Amen.
Kwa jina naitwa Salome Kiusa.
Ndio.
Nilikuwa naumwa, niliparalyze.
Ulikuwa unaumwa nini? Paralyze kabisa. Aha.
Niliwekwa mpaka Muhimbili.
Aha.
Muhimbili wakasema tumeshindwa kwa sababu hatujaona ugonjwa wake, lakini walivyonipiga ile kasi ya mwili mzima wakakuta kama uvimbe kichwani.
Aha. Hatuoni ugonjwa. Aha. Uvimbe kichwani.
Wakasema mbona unaonekana kama umepigwa?
Aha.
Lakini mimi nikawa siongei, akawa anaulizwa mume wangu.
Aha. Aha.
Akasema mbona mimi sijampiga, na wale majirani ambao wamenipeleka hospitali.
Aha.
Wakasema mbona hajapigwa?
Aha.
Baadaye nikapata ufahamu, akaniuliza madaktari, mbona wewe unaonekana kama umepigwa? Nikamwambia mimi sijapigwa na mtu yoyote, inatakiwa hii kesi irudi wapi?
Na mtu. Polisi.
Polisi.
Aha.
Mimi nikapoteza tena fahamu. Unaona, nikakaa siku ya tatu ya nne, ufahamu tena ukarudi. Wakaja wakaniuliza madaktari kama watano. Wakasema wewe mbona unaonekana ulipigwa? Nikamwambia naongea sasa hivi na ufahamu, sijawahi pigwa.
Kupigwa.
Wakakusanyika wakawa kama 8 madaktari.
8.
Kwa sababu maana kesi ya huyu ni kubwa.
Aha.
Madaktari wakasema basi kesi ngoja iende, muende nyumbani Kama mna uwezo wa kwenda kwa waganga au unakojua wenyewe, naomba muende. Ulivyoniona ukaacha wote kuombea, ukaanza kuniombea mimi. Kwa kweli sielewi ilikuwaje kuwaje. Na akawa yuko ananiona, ananiangalia. Nilipofika nyumbani, vipi? Nikamwambia naendelea vizuri. Hivyo hivyo. Kesho yake nikanyanyuka kama nafanya mazoezi. Sema unaweza kunyanyuka? Nikamwambia eh. Kaanza kunyanyuka ndio mpaka sasa hivi.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii imeweza kumfungua mke wangu. Kwa kweli niseme hali niliyokuja nayo mke wangu hapa haikuwa nzuri. Na kama alichokisema madaktari walinikatisha tamaa, wakasema hata tukiendelea kukiweka hapa hautapata msaada wowote, maana tunaona mazingira yaliyopo hatuoni majibu. Na kama alivyoeleza, alipima kipimo kile cha CT scan, wakakuta kuna uvimbe ambao umeshapasuka, damu imevilia kwenye ubongo. Wakasema kwa hiyo hapa kwa elimu tulionayo imefika mwisho, tunaona tukuruhusu wewe urudi nyumbani. Lakini hapo hapo madaktari waliniuliza kitu kimoja, wakasema sasa tunakuruhusu na mgonjwa wako, je, yuko katika hali hii, jamii inayokuzunguka watakapomuona umemrudisha, wewe utajisikiaje? Nikamwambia kama mmeamua kufanya hivyo, mimi nitajisikia vizuri, najua Mungu hajashindwa, nyinyi mmeshindwa. Ulivyomuona tu ulisitisha huduma nyingine ya maombezi, ukaanza kumhudumia. Kwa mara ya kwanza ndiye alinyenyua mguu akiwa hapa kwenye hii madhabahu.
Amen.
Baada ya ibada kuisha pale, tukaondoka, tukawa tumemshikilia mguu na aweza kunyanyua, maana miguu yote ilikuwa haina nguvu. Tumefika nyumbani, kesho yake anaanza kusimama, anashikilia kitu ambacho alikuwa hawezi kufanya. Ilipofika siku ya Jumatatu ambayo ndio ilikuwa tarehe 4 ya kurudi Muhimbili, tukarudi, akawa anatembea, anamshika mkono, anatembea mwenyewe. Kwa hiyo tukafika pale Muhimbili, tukafanya taratibu zote za kumuona daktari ambaye tumeandikiwa. Alipomuona akashangaa, akaona sasa mbona yuko katika hali hii? Kuangalia pressure hana, kila kitu hana. Namuuliza unatembea? Akamwambia anatembea. Vipi, huna maumivu yoyote? Akamwambia sina maumivu yoyote. Akamwambia basi inabidi mrudi tena tarehe 18 tuangalie labda utaratibu mwingine. Lakini huna tatizo? Nikamwambia hana tatizo lolote. Mpaka sasa hatujarudi tena Muhimbili, ni kama hivi unavyomuona anatembea. Mikono ilikuwa haina kazi, sasa hivi mikono yote, na hata mkono alikuwa hawezi kunyenyua, sasa hivi anaweza kunyenyua. Miguu yuko vizuri, shughuli ndogo ndogo anafanya.